Ndo vile tena bibi huyu ametoka zake kutoa pesa kwa wakala na ndio anazihesabia kama zipo sawa, lakini mara ghafla anakuja huyu kijana hatari zaidi ya kuluna na hata huruma hana huyu kijana, na ndio mara ghafla anakuja kumnyang'anya pesa bibie, na ndo yule anatimka huyu kijana, na bibie kaona hapana, lazima nimpate huyu kijana, anamfukuza ili binti huyu arejeshe pesa zake, lakini ndo hivyo tena kijana anatimka yule. Lakini mara ghafla mazingira ambayo huyu kijana anakimbilia leo hii kajichanganya tena. Bwana mdogo anakimbia kadri na uwezo wake, lakini leo kajichanganya, anafika hapa hana kwa kukimbilia tena, kaingia kwenye 18. Oh, kumbe ndio kuna huyu kidume afande, buti hilo, miwani hiyo, bunduki hiyo, na huyu ni kidume ambaye anapambana na wahalifu kutoka nchini Nigeria, na huyu kidume anaitwa Ukuta. Ukiingia kwenye mikono yake utajuta, na hiki ndicho kinachomkuta huyu bwana mdogo leo baada ya kuingia kwenye mikono ya huyu kidume wa kumuita Ukuta. Huyu kidume alikuwa hana sali ya mtume, na ndio vile tena anakuja kumsaidia huyu bibia kukamata pesa zake na kumrejeshea. Sasa huyu kidume ni nani tena? Kama ni afande, mbona anavuta sigara kiasi hiki? Hata kama ni afande wa kikosi maalum, mbona yeye pamoja na maafande wenzie kama wamekaa kitaperi hivi? Sasa hiki ni kikosi cha kina nani tena? Na hawa jamani akina nani sasa? Hawa jamaa wanachanganya ujue. Oh, ama kweli kila mtu atachanganyikiwa. Mabibi na mabwana, naomba mtulieni kwa sababu kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake tafadhali. Mambo vipi? I hope mko fiti pande zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo, na bila kusahau home sweet home baby, nyumbani Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, kwenye nchi ya Mama Samia. Vipi? Kitani, vibe, mzuka, simnaaminia. Lakini big up na big time pia kwa wewe ambao unaisikiliza na kuitazama kutoka United States of American. In the street they calling me Roboti. Lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram kama Robotingwa_TZ. Usisahau kusubscribe Robotingwa TV, lakini pia usisahau kulike video, lakini pia usisahau ku turn on notification ili video mpya itakapoingia utakuwa wa kwanza kuitazama, na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ulishawahi kusikia kauli gani kutokea kwa afande na baada ya kusikia tu ukaona huyu afande Kiingereza yake iko ina shida, hajui Kiingereza? Ushakusikia neno gani kutokea kwa afande ukajua kabisa huyu afande hajui Kiingereza? Bana, mimi nishawahi kupita kituoni siku moja kumcheki jamaa yangu ndo amekamatwa. Sasa ndo ile wanamuhoji. Sasa ule afande anakwambia, oya, nisikilize my friend, I am not your friend my friend. Unanisikiliza kijana eh? Nikaona hapa tayari Kiingereza ilikuja na ndege ikaondoka na meli. Sema ndo vile nusu niangue bonge la cheko, ila nikasema nikicheka hapa huu msara unaweza kubaki selo licha ya kwamba sihusiki. Dondosha comment yako hapo chini pia tucheke, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti, na vyote hivyo nitavisoma na vitasikika live on your big screen kwenye next review. Vigezo na masharti vizingatiwe. Usitume kauli chafu na wala usitume comment mbaya. Na turudi kwenye filamu, na jina la filamu nitalitaja pale mwisho. Another Banger. Oh, filamu inaanza. Hiki kilikuwa ni moja kati ya kitengo cha IT, lakini hiki kitengo kilikuwa si kitengo cha kufanya kazi za kawaida. Hiki kitengo kilikuwa ni cha wizi, na kazi yao ilikuwa ni kudukua akaunti za watu na kuwaibia pesa, unajua. Basi ndio vile tena leo hii wakiwa wanaendelea kufanya kazi yao ya wizi, mara ghafla wanavamiwa na moja kati ya kikosi cha maafande, na hiki kikosi kilikuwa kikiongozwa na huyu kidume wa kumuita Ukuta. Kota alikuwa ni mtu hatari, na baada ya kuvamia hapa aliwakamata wahalifu wote. Kweli huyu afande wa kumuita Okota pamoja na kikosi chake, oh, hakuwa mtu wa kawaida huyu afande. Sasa hapa ni upande wa pili, na ndio kuna huyu bibi mmoja anaitwa Fiona. Fiona ndo amekuja kwa wakala na amekuja kutoa pesa na ndo anahesabia kama ziko sawa, lakini mara ghafla kuna huyu kijana anakuja, na huyu kijana anatisha zaidi ya lile kundi la kuluna kutoka nchini Kongo, na hata huruma hana huyu kijana, na ndio mara ghafla anakuja kumnyang'anya pesa huyu bibia na yule kijana, na ndio yule tena anakimbia mwendo kama wangili, kinyeo juu mkia juu. Oh, na maskini bibi wa watu huyu wa kumuita Fiona, na ndio vile tena anamkimbiza kila kona, lakini hakumpata huyu kijana. Na mara ghafla huyu kijana leo kajichanganya, kumbe ndio pana hiki kikosi ambacho kinaongozwa na yule kidume wa kumuita Okota. Okota anaongoza hii operation ya kuhakikisha ananasa wahalifu wote hapa mjini, na ndio mara ghafla ile kijana anatimka, anakuja kujikuta anatulizwa. Na baada ya huyu kijana kunaswa, kilichompata ilikuwa ni vitasa. Na ndio hivyo tena, huyu kidume wa kumuita Okuta baada ya kumnasa huyu kijana, na ndio vile anakuja kubeba zile pesa na Kumrejeshea huyu bibie pesa zake, na baada ya kumrejeshea pesa, na ndio vile tena anakuja kumsindikiza huyu bibie mpaka nyumbani kwa mama yake na Fiona. Basi kweli afande huyu wa kumita Okota ndio vile tena alikuja kumleta huyu bibie mpaka hapa nyumbani kwa mama yake, na isitoshe huyu afande wa kumita Okota alionekana kumpenda huyu binti wa kumita Fiona, na ndio vile tena ikabidi amkabidhi na pesa kidogo mama yake kwamba unajua tumemsaidia binti yako leo. Lakini come on, hold on, what the hell is going on? Ina maana huyu afande ndo ametokea kumpenda huyu binti wa kumuita Fiona, sisi hatujui. Lakini bibi huyu wa kumuita Fiona, mbona kama anakumbuka kuna kitu kilishawahi kumkuta, mbona kama anakumbuka alishawahi kutekwa na kama alikuwa anachomwa moto vile. Hizi zote ni kumbukumbu ambazo huwa zinamsumbua sana huyu bibi wa kumuita Fiona. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu afande tena ndo anaendelea na kazi yake ya kufanya ukaguzi kwenye magari ya raia hapa. Basi siku zilivyoendelea kusonga mbele zaidi, na ndio vile tena leo afande huyu amekuja kumbeba huyu bibi wa kumuita Fiona, na anasema yuko tayari kumsindikiza kokote kule ambako bibie anahitaji kuelekea. Lakini huyu afande ameacha kazi yake na amekuja kumpakia huyu bibie kwenye gari ampeleke kokote ambako anataka. Come on, kuna nini kinaendelea? Oh, basi ndio vile tena kweli huyu afande wa kumuita Okota akiwa na kikosi chake alimchukua huyu binti wa kumuita Fiona na kuja kumleta mpaka hii sehemu kwenye saluni ambako huyu binti wa kumuita Fiona anafanya kazi tena. Oh, kumbe huyu binti wa kumuita Fiona ana huyu mpenzi wake, na huyu mpenzi wake anaitwa Martin. Ndio vile tena wanapendana kinoma na huyu bibie wa kumuita Fiona. Sasa itakuwaje kwa yule afande wa kumuita Okota ambaye ndio anampenda huyu bibie mpaka anamsaidia na anamleta mpaka saluni huko? Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na hapa ni nyumbani kwa mama yake na Fiona, na binti huyu anakuja kumweleza mama yake kwamba unajua anampenda sana yule kijana wa kumuita Martin, lakini mama anamkataza kwamba yule kijana itakuwa ni tapeli, bora ungempenda tu huyu afande wa kumuita Okota. Kwa nini umpende Martin yule kijana bisho bisho, hata kazi yake haieleweki binti yangu, na kwa nini usimpende tu yule kijana wa kumuita Okota afande, kwa sababu ndio vile ameshakuja kunieleza mama yako anakupenda hapa unajua. Lakini binti huyu wa kumuita Fiona aligoma na alikataa katakata kwamba hawezi kumpenda yule afande, yeye anampenda huyu kijana wa kumuita Martin bisho bisho kijana huyo. Sasa hapa ndio kwa yule kijana bisho bisho wa kumuita Martin, na hapa ndio mjengoni kwake ambako huyu kijana anaishi. Na mara ghafla leo mlango unagongwa, na ndio kuna huyu bibia anazama hapa ndani kwa Martin, na huyu bibia anadai ya kwamba anamtaka Martin ile kimahaba, na huyu bibia anadai ya kwamba anamtaka Martin ile kimapenzi. Na bibia huyu aliendelea kulazimisha mapenzi kwa Martins, lakini Martins alikataa katakata. Basi na ndio vile tena bibia huyu anatoka nje, lakini mbona huyu bibia anatoka nje yupo na yule afande wa kumwita Okota? Ina maana huyu bibia pamoja na afande Okota wanafanya madili kwa pamoja, au kuna nini kinaendelea? Sisi hatujui, tuendelee kutazama tajiri. Basi baadaye huyu afande wa kumwita Okota na ndio amesharudi hapa kituoni, na ndio anapiga stori na hawa maafande wenzie, na ndio anawaeleza, unajua mimi nampenda kinoma yule bibia wa kumwita Fiona, na bibia kama yule mwingine mimi sijawahi kuona, lakini ndio vile yule bibia anampenda yule bisho wa kumwita Martins. Sasa tumfanyaje huyu kijana wa kumwita Martins, unajua, ili aachane na huyu bibie? Basi ndio vile tena kidume huyo wa kumwita Okota wakakubaliana na hawa maafande wenzie kwamba unajua tumtafutie kesi yule kijana wa kumwita Martins ili mimi afande Okota ndio nimpate yule bibia wa kumwita Fiona. Basi kweli siku moja bibi huyu wa kumwita Fiona akiwa na mpenzi wake huyu Martins kwenye gari, na ndio mara ghafla kikosi hiki cha kina Okota kinakuja kuwavamia kwenye gari na kinasema kimekuja kukagua hii gari kuanzia leseni na kila kitu. Na huyu kijana wa kumwita Martins anashangaa tena, mbona gari yangu haina makosa na kwa nini mnanikagua tena? Basi baada ya kumkagua siku hii ndio akakuta kwenye gari ya huyu kijana wa kumwita Martins, unajua hamna kitu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele kwa huyu afande wa kumwita Okota, na ndio vile tena leo hii anapita hapa anamuona huyu bibi wa kumwita Fiona, ndio anaenda kwa Martins tena. Afande huyu wa kumwita Okota anampenda huyu bibi wa kumwita Fiona, na ndio vile tena anamuona yuko na Martins, unajua kiroho kinamuuma, anatamani kumtafutia kesi Martins, lakini ndio vile huyu afande Okota anawaza nimfanye nini huyu Martins au nimuue kabisa. Na lakini huyu bibi wa kumwita Fiona alionekana kabisa anamkataa katakata huyu kidume wa kumwita Okota, na yeye ndo anamtaka huyu kijana wa kumwita Martins tena. Kidume huyu wa kumwita Okota ndio anajiuliza nifanye nini tena ili nimpate huyu bibie. Unajua ndo vile sometime afande huyu wa kumwita Okota anafunga safari mpaka hapa saruni kwa bibi wa kumwita Fiona, anamwimbia masongi, anamdansia, ila hiyo yote hii ili mradi ampate huyu bibi wa kumwita Fiona. Lakini bado afande huyu wa kumwita Okota alishindwa kumpata huyu bibi wa kumwita Fiona, na aliendelea kuonekana ni kituko tu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele kwa Huyu afande wa kumuita Okota, na ndio baada ya kuja kituoni hapa anakuja kupata wazo kwamba unajua niende kumsumbua Martins kule kwenye gari yake, na ndio vile tena anakuja kwa Martins, anasema anaomba vyeti vyote vya hii gari kuanzia fire extinguisher na kila kitu. Kumbe yote ni kumletea usumbufu tu ili yeye ampate yule bibia wa kumuita Fiona. Basi afande huyu wa kumuita Okota na ndio vile tena anakuja kuleta usumbufu mpaka nyumbani kwa Martins, na ndio vile anakuja kukagua hapa ndani, anakuja kumtafutia kesi, lakini bado haoni kesi ya kumtafutia huyu kijana wa kumuita Martins. Na sasa anajiuliza mimi nifanye nini ili nimpate yule bibia wa kumuita Fiona? Da, hali kama ambavyo mnaona. Na leo hii mara ghafla Fiona akiwa na mama yake hapa nyumbani wanasikia milio ya risasi huko nje, na ndio vile tena wanashangaa hii milio inatokea wapi, na ndio mara ghafla anakuja huyu kidume wa kumuita Okota, na huyu kidume wa kumuita Okota anadai ya kwamba hapa nje nyumbani kwa kina Fiona palikuwa pana majambazi na ndio amekuja kuwalinda, na ndio maana ilikuwa inasikika ile milio ya risasi. Basi kidume huyu wa kumuita Okota akaondoka, lakini kumbe huyu kidume amekesha hapa nje kama sungusungu na amekuwa chakula cha mbu iliyote hii amlinde huyu bibia wa kumuita Fiona. Na ndio vile mara ghafla mama yake na Fiona anaamka siku ya pili, anakuja kujua kumbe huyu kidume wa kumuita Okota amelala hapa nje akidai ya kwamba alikuwa anamlinda huyu bibia wa kumuita Fiona. Lakini mara ghafla asubuhi huyu bibia wa kumuita Fiona na ndio anakuja kubebwa na yule jamaa Bisho wa kumuita Martins. Oh, hii kitu ilimuuma kinoma huyu mchiso wa kumuita Okota. Yaani mimi nimelala pale nje kama sungusungu, nimekuwa chakula cha mbu, halafu bibia asubuhi anakuja kubebwa na huyu mchisi Bisho wa kumuita Martins. Hiki kitu kilimuuma sana huyu mchizi wa kumuita Afande Okota. Basi ndo vile Afande Okota akaondoka, na siku ambayo ilifuata Afande Okota anaendelea kumnyanyasa huyu jamaa wa kumuita Martins, anajitahidi anamkagua kagua kila siku kwenye gari, na ndio mara ghafla tena amekuja kumkagua mpaka hapa nyumbani. Anasema nimekuja kukukagua kwa sababu nimesikia unafanya biashara haramu tena. Na ndipo anakuja kumuona huyu Bisho wa kumuita Martins yuko na hizi laptop tatu hapa magetoni, na ndio vile anamuuliza hizi laptop ametoa wapi, lakini baada ya kukagua hizi laptop hawakuona kitu ama afande wa kina Okota. Na sasa afande huyu wa kumuita Okota ndio anajiuliza nimtafutie kesi gani huyu Bisho wa kumuita Martins ili tu mimi nimbebe yule bibia wa kumuita Fiona. Na ndipo ikabidi amtafute moja kati ya bibie kwamba nenda kajitia unampenda Martin pale nyumbani kwake, halafu mwisho wa siku tumtafutie msara tena Martin. Kweli bibie mmoja anakuja hapa nyumbani kwa Martins, anakuja kujitia ile anampenda, anamshobokea, lakini Martins ndo vile anamkataa huyu bibie. Na mara ghafla kumbe huyu bibie ndio akategesha simu hapa ile kiujanja ujanja, na baadaye Martin inakuja kuonekana kama alikuwa anambaka huyu bibie. Kumbe huyu bibie ndio amemfanyia ujanja kurekodi hili tukio na ametumwa na yule afande wa kumuita Okota. Lakini licha ya mbinu zote hizi bado huyu afande wa kumuita Okota alikuja kumbembeleza huyu binti wa kumuita Fiona, lakini Fiona bado aligoma kabisa kumpenda huyu afande wa kumuita Okota. Na afande huyu wa kumuita Okota akajiuliza alifanya nini tena mimi nimtafutie msara huyu kidume wa kumuita Martin. Na ndio vile tena basi ikabidi aende kumkamata yule bibi ambaye alimtuma pale nyumbani kwa Martin. Afande huyu wa kumuita Okota anakuja kumua huyu bibi, anakuja kumtengenezea msara Martin, anakuja kuchukua huo mwili anakuja kuweka kwenye gari ya Martin tena. Na ndio mara ghafla leo hii wanajitia wamekuja kukagua hapa kwenye gari ya Martin, na Martin akiwa na huyu mpenzi wake wa kumuita Fiona, ndio Okota amekuja kukagua hii gari ya Martin tena, na ndio anakuja kuona hapa nyuma kwenye gari ya Martin kuna mwili, na Martin anakuja kuonekana ndo amefanya haya mauaji. Na Martin ndo anakuja kushangaa nimefanya hii saa ngapi tena, na mimi mbona sijawahi kufanya mauaji, na huyu bibi alishakuwa anakuja mara kibao pale nyumbani, mimi namkataa simtaki, mimi nimemuua saa ngapi tena? Oh, maskini ya Mungu, bisho wa watu Martin huyo anakuja kujikuta leo hii anakuja kuingia kwenye msara eti kamuua mtu na kamweka kwenye gari yake tena. Kumbe alofanya msala wote huu ni huyu afande wa kumuita Okota. Basi kweli Okota ikabidi amnase Martin mpaka kituoni hapa, alimgia mateso, alimtesa huyu Martins maskini, na Martins ndio ajue nimefanya nini tena. Kumbe msara wote huu ameufanya huyu Okota, na ndio vile tena akamsingizia huyu bisho wa watu wa kumuita Martins. Basi siku zikaendelea kusonga mbele tena, na ndio vile yule bisho wa watu wa kumuita Martins na ndio yuko polisi, na huyu afande wa kumuita Okota na ndio amekuja kwa Fiona kumweleza ile anampenda, lakini bibi Fiona bado anamkataa Okota. Bibi huyu wa kumuita Fiona analia hapa nyumbani akimwomba Okota amtoe yule kijana wa kumuita Martins kule kituoni kwa sababu Martins hajafanya makosa yoyote yale. Basi ndio vile tena.
Na huyu kidume wa kumwita Okota alikataa, na ndio vile anaondoka hapa nyumbani kwa bibie. Mara ghafla Okota akiwa njiani tena kurejea nyumbani, anakuja kuwekwa chini ya ulinzi, na hiki ambacho kimemweka chini ya ulinzi Okota pamoja na kikosi chake ni kikosi cha polisi kutoka nchini Nigeria. Oh, kumbe Okota hakuwa ni moja kati ya mtu wa kikosi cha jeshi la polisi. Kumbe Okota alikuwa ni jambazi, na hiki kikosi kilikuwa ni kikosi cha majambazi. Na leo hii huyu kidume wa kumuita Okota na ndio amekuja kunaswa tena. Kumbe Martins alikuwa ni afande ambaye alikuwa ametumwa kuja kumchunguza Okota, na ndio maana Martins alienda kutengeneza mahusiano na Fiona ili amchunguze huyu kidume wa kumuita Okota. Kumbe Okota alikuwa akiongoza moja kati ya kundi la majambazi, na leo hii ndio vile tena Okota pamoja na genge lake la majambazi wote hawa wamenaswa na wapo kituo cha polisi na lazima waende kujibu mashtaka ambayo yanawahusu tena. Na basi baadaye huyu afande wa kumuita Martins pamoja na huyu bibi wa kumuita Fiona, na ndio vile tena mahusiano yao yamerejea na wanaendelea kufurahia wote kwa pamoja hapa wakiwa nyumbani. Na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu tena. Mimi najua una kale ka desire kakujua huu mzigo wa filamu unaitwaje, na huu mzigo unaitwa Okuta. Na hii ni ile time ya kusoma comment yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti ulishawahi kuona nini au uliwahi kufanya nini mpaka ukajua kumbe bange sio kitu kizuri. Na hii ni comment ya kwanza, anaitwa Syombwa kutoka plus 254, anasema oh, wa kwanza nimewahi leo bana roboti, kumbe wewe ulishawahi onja da, ila bangi sio chakula, ukitumia tu lazima uhisi upo dunia nyingine. Anasema mimi sijawahi maishani mwangu, huwa nasikia tu, afu anaweka hizo emoji za kopa. Big time kwako pia Syombwa. Na huyu pia anaitwa Meli kutoka DRC Congo, anasema asante DJ wetu, tuko pamoja, anaweka hizo emoji za kopa. Big time kwako pia Meli. Na huyu pia anaitwa Dada Louis kutoka nchini Marekani USA, anasema DJ umetuletea mada ya hatari leo. Haya, wavuta bangi kujeni mjibu ili tujifunze, halafu anaweka hizo emoji za kucheka. Big time kwako pia Dada Louis. Na huyu pia anaitwa Fatma, anasema leo nimekuwa wa pili from Oman. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Bendera, anasema from Congo, anasema eti bangi ni nzuri ukiwa na stress, wewe unataka kutuchoma. Na huyu pia anaitwa Joa, anasema hii movie nimejifunza kuamini kweli kuwa mtu sio mbwa, hakuna kukata tamaa. Big time kwako pia Joa. Na huyu anasema pombe sio chai, mpaka leo sijarudia kunywa. Jina lake hajaweka hapa, lakini big time kwako pia. Na huyu anaitwa DC, nafikiri huyu ni Mafikiti kutoka nchini Burundi, anasema tu upewe maua yako roboti. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba, anasema DJ wangu kile kilinipata na mimi, bangi sio chai. Nilivuta bangi nikala ugali wa kula watu sita, nikamaliza wote peke yangu, nikasahau kwamba nina familia. Hapo hapo bangi sio nzuri. Na huyu ni Kezia, anasema nilimwona mtu akiwa anajaribu kupanda nyumba akizani anapanda mti, lakini alishindwa akaishia chini. Alikuwa kama amefika juu lakini alikuwa chini. Big time kwako Kezia pia. Na huyu pia anaitwa Fet, anasema mtu akizimia kisa amevuta. Haha, ndio nikajua kwamba bangi sio poa. Anaitwa Fet, big time kwako. Na huyu pia anaitwa Abnol, anasema nilijua bangi sio nzuri, maana siku ya kwanza nilipovuta niliongea uhalisia wa maisha yangu yote kwa mtu ambaye nilimdanganya sana. Da, nilizalilika zilipoisha kichwani. Big time pia Abnol. Na huyu pia anaitwa Olivier, anasema wavuta bangi waje hapa watujuze, halafu anaweka hiyo emoji ya kucheka. Big time kwako pia. Na huyu pia anaitwa Nionzima, anasema kutoka Burundi, kaka roboti, bangi sio chai. Big time kwako pia. Na huyu pia anaitwa Shasmina, anasema anapenda ukisema roboti. Haga, yani unaongea hadi raha. Nyie wa Bongo. Shasmina hapa kutoka Oman, Zanzibar. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Bakari, anasema da, e bwana, huku kuna jamaa alivuta bangi halafu akiwa anasoma gazeti. Katika kufungua kurasa bana, si akamuona polisi kwenye gazeti. Sasa saa ngapi asitoke nduki, huku akisema oya wazendo hao wanakuja. Nikajua kweli bangi sio mboga. Anaitwa Bakari, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Loveness, anasema unarudia vipande jamani. Big time kwa comment yako. Na huyu pia anaitwa Nazil, anasema roboti umekuwa mwangamizi kwa watu wengi. Basi big time pia kwako Nazir. Na huyu pia anaitwa Irene, anasema tatizo la bangi naonaga watu wakivuta wanakuwa na mawenge mawenge. Big time kwako pia Irene. Na huyu pia anaitwa Ibrahima, anaweka tu hiyo alama ya kopa pamoja na emoji. Na huyu pia anaitwa Love, anasema ndio uko vizuri, unanogesha movie, ongera kipenzi. Alafu anaweka hiyo alama ya maua pamoja na emoji za kopa. Na huyu anaitwa Amena, anasema haya wavuta bangi njooni mtupe majibu ikiwa bangi ni nzuri, na mimi nijifundishe kuvuta siku moja nijue radha yake. Big time kwa comment yako Amena, lakini usijaribu hiyo kitu. Na huyu anaitwa Mauni, anasema unaongea sana na ndo kazi yangu sasa. Na huyu anaitwa Saja, anasema unaongea kama Dulakidi, why who is Kid. Na huyu pia anaitwa Faudhi anasema kwa hiyo siku hizi komenti zangu ndio hausomi, na ndio hii hapa nimesoma. Big time kwako pia. Huyu anaitwa Crowd kutoka Michigan, USA anasema mara yangu ya kwanza kuvuta msokoto nimeambia wazazi wangu subirini mkuwe mjionee wenyewe jinsi dunia ilivyo. Roboti, big time sana kwa comment yako pia Cloud, kweli ulitisha sana. Na huyu pia anaitwa Daniel anasema from TZ napenda hizi sito. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Meli anasema sijui mimi kwa sababu sivutagi bangi. Meli from DRC Congo, big time kwako. Na huyu anasema tu na kukubali Roboti from Burundi, big time kwako pia. Lulu anasema Roboti, Lulu hapa anaongea, itabidi nije Tanzania nikuone, basi unatisha sana. Lulu kutoka Oman, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Anet anasema tu safi, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Emile anasema from DRC Congo, Roboti noma sana. Na huyu ni Siombwa, comment yako ya pili anasema mimi nasifia watu wa kwenye movie kweli, basi big time kwako pia Sombwa. Na huyu anaitwa Aisha anasema Robotingwa hujambo, umetisha mkaka wewe, unajua kutuburudisha, basi big time kwako pia. Na huyu anaitwa Baby Zai anasema Charles to Calm Uche Montana and Maurice Sam, hafu anaweka hizo emoji, big time kwako pia. Na huyu pia anaitwa Olivier anasema namtafuta mvuta bangi mmoja anambie, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Bernard anasema bangi ni mbaya sana from DRC Congo. Na huyu anaitwa Choriga anasema kazi nzuri Roboti, mimi Choriga kutoka Mozambiki. Na huyu anaitwa Mariam anasema ila Roboti unanikoshaga roho mie, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Musli anasema mwanafunzi alivuta bangi, alipokuja shule alikuwa amechelewa, akasimamishwa na mwalimu mkuu, akaulizwa mbona umechelewa, akajibu wewe ulitakaje kwani? Big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Kezia. Kezia mambo vipi? Anasema nakumbuka nilishawahi kumwona mwanaume akiwa amemaliza kuvuta bangi, alafu akawa anaongea na mwanaume rafiki yake, akamuuliza rafiki yangu unafanya nini hapo? Yule mwanaume ambaye amemaliza kuvuta bangi akamwambia si huyu mjinga ananitukana. Lakini yule rafiki yake aliwatazama vizuri, akaona si rafiki yake, akaona huyu mtu ambaye kavuta bangi alikuwa anabishana na mbwa. Big time kwako Kezia. Na huyu anaitwa Twaha anasema bangi sio nzuri kaka, nilimtongoza nilitoka na tochi bafuni alafu ni saa 8 mchana. Big time kwako pia Lulu. Comment yako ya pili anasema Roboti, bangi sio nzuri kwa kweli, wavuta bangi wote akili zao kama haziko sawa hivi wakikusikia sasa. Na huyu anaitwa Baby Zai anasema Mr. Roboti, love you, love you too baby girl. Na huyu anaitwa George anasema matangazo yanakuwa mengi, mbona mimi sina matangazo kabisa. Na huyu pia anaitwa Ezekiel anasema noma sana. Na huyu pia anaitwa Leuka anasema mambo Roboti, I hope uko fiti. Ndio niko fiti, big time kwako pia. Na huyu anaitwa P Master anasema kaka unajua, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Mariam anasema upewe tu maua yako. Na huyu anaitwa Vivian anasema huyu Maurice ni hatari. Na huyu pia anaitwa Sebaste anasema unatisha kabisa Brown. Na huyu pia anaitwa Isa anasema siku ya kwanza kuvuta haja kubwa ilinibana, nikaenda kujisaidia, nilivyomaliza nikanawa uso nikasahau kujisafisha. Umetisha sana pia Isa, big time kwako. Huyu ana jina la Kiarabu anasema mimi sijui hiyo bangi na wala sivuti. Big time kwako, hilo jina mimi limenishinda bana, awe niandikie jina hapo vizuri. Na huyu anaitwa Hamisi anasema nilishawahi kuvuta bangi nikiwa nimekaa naangalia katuni, nikaona kama inatoka inanifuata, nilitoka mbio. Anaitwa Hamisi, big time kwako. Na huyu pia anaitwa Iris anaweka tu hizo emoji za kopa, big time kwako pia. Na huyu anasema Mr. Roboti malijuana mbona safi tu, basi big time kwako pia. Na huyu anaitwa Hope anasema manjonjo mengi sana mpaka inaboa, ndio kusema. Na huyu anaitwa Nurdin anasema nilikuwa navuta bangi, sasa kuna siku nimesizi nikawa nimekalia ndoo, si nikawa naitafuta ndoo kumbe nimekalia, na si nikawa naitafuta ndoo kumbe nimekalia, ndio nikajua bangi jao. Anaitwa Azidopa hapa ndio jina lake, anaitwa Azidopa. Na huyu anaitwa Shebi anasema kuna siku nilikuwa na hamu ya bangi halafu sina pesa, hamu ikanizidi mpaka nikamwambia bi mkubwa aninunulie bangi, na wakati alikuwa hajui kwamba mimi navuta bangi, anasema hiyo siku sikulala nyumbani, maana bi mkubwa alijua kwamba mimi navuta bangi na amekiwasha noma sana. Na huu ndio mwisho wa kusoma comment kwa siku ya leo, na big time sana kwa wewe ambao umedondosha comment pia, na wewe ambaye haujadondosha comment bado nafasi uko nayo, changia hii topic ya leo. Eti ulishawahi kukutana na afande na akazungumza neno la Kiingereza halafu ukaja kujua kumbe huyu afande Kiingereza ni hajui? Dondosha comment yako kile ambacho alikizungumza afande ambaye hajui Kiingereza ili tucheke hapo chini kwenye comment. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na utasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review. In the street they calling me Roboti, lakini Pia unaweza kunifollow pale Instagram kama Robotingwa_tz. Na basi usisahau pia kusubscribe Robotingwa TV, lakini pia usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia. Ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_movies online, na bila kusahau Movie MTZ Store. Na tukutane ndani ya siku ya kesho kwenye next review. Bye bye. I'm out here.